Watu saba wamejeruhiwa baada ya lifti katika jengo la Millennium Tower Makumbusho kuporomoka kutoka ghorofa ya 10. Chanzo cha ajali hiyo kinatajwa kuwa ni lifti kuzidiwa uzito baada ya watu zaidi ya 10 kuingia kwa wakati mmoja. Mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Patrick Mohamed amesema chanzo cha lifti hiyo kuporomoka ni kuzidisha idadi ya watu tofauti na uwezo wake, ambapo wakati tukio hilo linatokea ilibeba zaidi ya watu 10. Lifti hiyo imeporomoka kutoka ghorofa ya 10 na kujeruhi watu saba ambao wamepelekwa katika hospitali ya Kairuki Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Aidha, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto ndugu Patrick Mohamed amesema lifti iliyoporomoka katika jengo la ghorofa ya Millennium Dar es Salaam ilikuwa kwenye matengenezo kwa muda wa takribani wiki 2, na hivyo kutoa ushauri kuwa wanapotaka kujaribu utendaji kazi wake baada ya matengenezo wasitumie watu, kwani inaleta madhara ambayo yanaweza kuzuilika. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Kasi Media, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter kupata taarifa zaidi.